Inayofungamana na hiyo ni kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa ameonekana kuvuruga eneo la Mlima Kenya siku moja tu kabla ya Rais William Ruto kuanza ziara yake ya kikazi katika eneo hilo. Gachagua sasa akimtaka Rais Ruto kutozindua miradi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta bali kuzindua miradi ya serikali yake.
Si umesikia rais anakuja hapa?
Akizungumza huko Wangige, kaunti ya Kiambu, katika ziara yake eneo hilo, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemtaka Rais William Ruto kuzindua miradi yake mipya katika ziara yake ya eneo la Mlima Kenya na wala sio miradi iliyoanzishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza.
Naibu rais huyo wa zamani amekariri kuwa Rais Ruto hajafanya lolote kubwa kuwafahamisha wakazi wa mlima isipokuwa anachokitaja kuwa ahadi za uongo.
Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya.
Gachagua akitahadharisha eneo lenye kura nyingi kusikiliza matamshi yake.
Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza? Mtamusikiza? Mtamusikiza?
Kuhusu matamshi ya chama chake kipya ambacho kinatarajiwa kuzinduliwa mwezi Mei, Gachagua amesema kuwa chama hicho ndicho kitakachokuwa chama cha eneo hilo, kwani vyama vingine vinahusishwa na UDA katika nia ya kugawanyisha eneo hilo.
Uko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki watu ya Wangige. Thank you very much.
Mike Kagwango, TV47.